Jina naitwa Elvira Rwechungura. Mimi nimetokea mkoa wa Kagera, lakini nimekuja kusoma hapa kwenye chuo cha Sokoine University of Agriculture SUA, na nimetokea kozi ya Crop Production and Management. Hiki tunachokifanya hapa kwa sasa hivi kwa sisi ya sasa wanawake kimetusaidia kwamba kutoka hapa tunaweza tukaanzisha kilimo, au baada ya ukiachana na mambo ya kilimo unaweza ukapata kazi kwenda kuwaelekeza wakulima nini inabidi wafanye kuhusu spacing nini. Inatusaidia hivyo sasa kwa sisi wanawake. Na kingine kwa sisi wanawake au mabinti tukishatoka hapa chuoni, inasaidia pia kwenye mambo ya kampuni. Sasa unaweza ukatoka hapo kwa mfano ukaajiriwa kwenye kampuni fulani, lakini inabidi pia uwe na experience namna gani unaweza kuandaa seedbed yako, spacing gani unaweza ukatumia hapo kwenye kuandaa hiyo seedbed kwa ili kuwaelekeza wale laborers namna gani ya kufanya.
Jina langu ninaitwa Elizabeth Salim. Ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza katika chuo cha Sokoine ambapo ninachukua shahada ya uzalishaji wa mazao na usimamizi wa mazao. Leo tuko hapa shambani kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo, ambayo haya mafunzo yanahusisha namna gani ya uandaaji na uzalishaji mzima wa mazao kuanzia shambani mpaka atakapokwenda sokoni kwa mtumiaji. Mafunzo haya kwa ujumla yanatufunza wanafunzi ambao tunachukua shahada hii ya uzalishaji wa mazao kuwa na uelewa zaidi ni namna gani ambavyo tunaweza tukazalisha na kutunza na mpaka kwenda kwa mlaji. Kozi hii ni kozi nzuri na ni kozi ambayo inapatikana tu chuoni Sokoine, ambapo tunajifunza mambo mengi kwa vitendo ambayo yanaturahisishia hata tukienda huko makazini na kuinua ujuzi wetu baada ya kuhitimu kozi hii, kwenda kujifunza vizuri, kupata umakini hata katika shughuli ambazo tutakuwa tunaenda kuzifanya huko katika jamii na makampuni ambayo tutakuwa tumeajiriwa kwa wakati huo. Ni wasihi tu wanafunzi ambao wanatamani kuja kusoma kozi ya uzalishaji wa mazao, si ngumu kama ambavyo wanafikiri, lakini ni kozi ambayo inatupa elimu nzuri na ufanisi mzuri wa kwenda kuzalisha na faida nyingi kwa mtumiaji, kwa sababu kuna namna nyingi za uzalishaji ambazo zinatumia teknolojia mbalimbali. Kama hapa tunatumia drip irrigation kwa ajili ya kumwagilia, tofauti na ambavyo watu wanadhani kilimo mpaka uchote maji mtoni ukamwagilie. Kwa hiyo hapa tutajifunza vitu vingi vya kisasa kiteknolojia kwa ajili ya kupeleka kwa mkulima kila siku.
Okay. Majina naitwa Nice Gerard Isaya, mwanafunzi wa Crop Production and Management kutoka chuo cha Sokoine University of Agriculture Morogoro. Ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, nimesoma kozi hiyo. So, tuna practice kazi kwa vitendo, tunaweza tukasema outdoor. Tunafanya hivi kwa sababu ya kuongeza ujuzi, experience kwa wanafunzi, lakini pia baada ya kusoma darasani huwa tunakuja kujifunza kwa vitendo. Hii inatusaidia kuelewa zaidi, lakini pia na kufahamu kipi tunafanya kwenye kuhusu kilimo. Leo tunafanya land preparation, tunaandaa shamba. Cha kwanza lazima uwe na eneo, lakini cha pili lazima uwe na vifaa, lakini cha tatu wewe ambaye ni mtu ambaye unakuja kufanya kazi lazima uwe na gear, tunasema protective gear kwa ajili ya kujikinga na ajali ambazo zinaweza kutokea hapa. Nilichotaka kuambia wanafunzi walioko nyumbani au na wanafunzi wengine kwa ujumla kuwa SUA ni chuo kizuri ambacho kinamjengea mwanafunzi uwezo wa kuishi baada ya chuo. Yaani kuna yale maisha baada ya chuo kuwa unatoka hapa na skills, lakini pia na experience ambayo itakusaidia wewe utakapoenda mtaani unaweza ukafanya chochote ulichojifunza, labda entrepreneurship au kilimo kama hivi, kwa itakuwezesha kufanya vitu vingi sana kupitia experience uliyoipata hapa.